Yo, mjukuu wa rubani Skyboy. Na leo niko ndani ya building Majestic na nina msanii wangu ambaye ni mgeni wetu ambaye alishiriki kwenye shindano la Majestic Audition Season 1 ambayo ilifanyika mwezi wa 8 tarehe 23. Na leo tuko naye ndani ya nyumba. Nataka tuelezee changamoto zake za usanii ama alijifeelaje wakati wa kwanza kuingia Majestic. Ndugu yangu, kwanza anakuita nani yake?
Yeah. Mi jina la usanii wananiita Kalosi, Kalosi kwa platform zote. Official names wananiita Carlos Nyae Bashishi, na mimi ni msanii, naandika, nafanya live performance na pia utanipata sana nikikiriza gitaa.
Kwa gitaa, wasema gitaa uko sawa kabisa yake.
Gitaa siwezi lalamika.
Uko sawa.
So far so good.
Yeah.
Yeah.
Na hiyo audition ulisikiza wapi mwanzo ama uliambiwa na nani kwa Majestic wana launch audition kama hiyo ambayo ilifanyika mwezi wa 8 tarehe 23?
Kiukweli mimi kwangu ilikuwa kama bahati ya Mungu, maanake hiyo siku tulikuwa platform fulani hapa mjini inajiita Jukwaa Arts Production.
Yeah.
Huwa kuna platform each and every Tuesday. So tuko pale tumepiga show, nimepiga performance yangu ya live music. Alafu nimerudi kwa kiti, msichana fulani anaitwa Aisha. Aisha, wherever you are, big up to sana. Big thanks for life. So Aisha akanambia, "Ah, by the way unaimba poa, si kuna audition fulani Mikindani, acha nitakutumia poster uangalie kama unaweza fika." Kama kweli basi mimi alivyonitumia poster, mimi mbona nikose kufika sasa? Na kweli nilivyofika mimi nikafunga kazi, na ndo kama hivi Mungu akafanya mambo yake, nikapatia opportunity, nikatokea wa pili. Na nimefurahi, imenipendeza, nasikia poa tu yani.
Ulijisikiaje ulipopigiwa simu kwa ukiambiwa you are among the best one? Ulijisikiaje ama ulijifilaje?
Mi kusema kweli, ile nilipopigiwa simu kuambiwa bana huku wameitikia, mi nilishukuru Mungu kwanza. Maanake niliona kama ndoto, maanake si kitambo mimi kuanza hii safari ya muziki, na pia kuanza hii safari ya muziki pia sikuwa najua kama ningewahi anza.
Oh, ukisema si kitambo, hebu turudi nyuma. Wewe muziki ulijijua kuwa wewe ni mwanamuziki ama una kipaji cha muziki ukiwa age, ukiwa primary, ukiwa, hebu tuelezee.
Kulingana na venye mamangu anashindaga akiniambia ni kwamba muziki mimi kulingana na yeye, of which pia naona ni kweli, muziki ilianza kitambo, maanake kadri nilivyokuwa nakuwa nilikuwa nikisikia muziki nasikia tu kuchizika tu. Nikisikia muziki, alafu pia babangu pia alikuwa anasikiza sana muziki, hasa alikuwa akipenda kusikiza reggae, rumba, hizo ndo ngoma zake alikuwa akisikiza ujanani, alikuwa akiniambia saa muda mwingi nilikuwa nakuwa inspired na zile ngoma za anasikiza, pia mimi najipata naimba nasikia enyewe hii ngoma iko sawa. Mpaka nikafika high school. Nilipofika high school sasa ile pressure ya kuwa mzazi ameenda na nimebaki nyumbani, sasa nimebaki shule na hakuna mwenye anaweza ni save ni mimi, ndio ilinifanya sasa niwe every time nikiwa labda na mawazo nini, nakaa chini naandika ama nachora, na nadhani hapo ndo kwenye sanaa yangu ilianzia.
Ah, hapo kwa wazazi.
Aha.
Wazazi walikuchukuliaje wakati ulikuja kuambia ama walijuaje wakati uliwaambia kuwa mimi ni msanii ama mimi nataka kuimba? Walikuchukuliaje? Juu tukiangalia wazazi wa sahii wanaona kama mziki hailipi ama mziki wakiona wewe ni mwanamuziki wanakuchukulia wewe kategori fulani hivi.
Aha. Kweli.
Kwako wewe ulipata challenge gani kupitia kwa wazazi wako?
Wazazi wangu mimi walinipa changamoto sana, maanake nilivyokuwa naanza kujitambulisha kama mwanamuziki, kwanza nilikuwa na uoga fulani, maanake nimelelewa kwa familia wanaamini kwamba elimu ndio kila kitu. Lakini sasa hii ikawa sasa ndio mimi wakati wote ninapofanya muziki najisikia nipo huru, najisikia naweza fanya zaidi na zaidi. Kusema kweli kwangu ilikuwa changamoto hasa kwa babangu kukubali kwamba mimi nitakufanya muziki, alichukulia hii ni upuzi, unaona. Lakini sasa hii nashukuru Mungu mpaka sehemu nimefika, mpaka nikimuonyesha post zangu, nimeonyesha hii nimefanya mali, anafurahi, ananiambia, "My son, you doing good, keep on."
Ndio vizuri. Na sasa hii vile umechaguliwa, mafanzo wako ama hao ambao wanakufuata nyuma wa expect nini sasa hii?
Ah, mafans wangu expect great things wallahi, mimi sitawaangusha kwa sababu hii kitu nimefanya kama hakuna kitu ingine nafaa kufanya kwa hii dunia. So trust me, I'm doing my best. Wale mafans wangu lazima watasema, "Eh, kijana ako serious na hii kitu anafanya."
Na sasa hii wajiona wapi after 10 years? Wajiona wapi sasa hii?
After 10 years. Kusema kweli mimi sijui najiona wapi, yote ya Mungu, lakini kimziki niko sure nitakuwa nimesikika.
Wengine wanini, na mimi ndo nshakula yameni. Nataka nikupeleke nikupeleke kwa mama, nataka uweke
Alafu role model wako ni nani? Hebu ngusia role model wako ni nani?
Role model wangu mimi na role model yule wa kwanza ambaye nilikuwa nikimtazamia wakati bado nakuwa
makeke noma noma, naona ukiwachoma
Ndio.
alikuwa Chikuze. Chikuze, wherever you are.
baby, alafu vile kicheche leta niweke alama, na kama ngori bora niwache lawama.
Umementa kijana manze. So Chikuze ilikuwa pale mtaani, ilikuwa ni mahali natokea. Ilikuwa namuonaona na washikaji wengine akina Master, akina Owadigi, walikuwa wanapita pita, naona ile lifestyle, ile lifestyle, ile lifestyle.
Please be my baby mama, Jumi nimebambika, mi nimebambika nawe, wakitry kudis werusha mawe,
So mpaka nikakuja kuchunguza, oh, wanaimba, Chikuze ndio huyu. Sasa mpaka ile time nikikuja audition nikikuwa naona Chikuze ndio huyu na mimi ndio huyu, ilikuwa kama kwangu kama ndoto inatimia.
mi nazama na wewe bambika, mi nimebambika nawe,
Dream come true.
Ushaona?
kudis rusha mawe,
Ilikuwa kama dream come true. Ndio Chikuze yuko hapa mbele yangu.
mi nazama na wewe.
Nika perform yani mpaka kafurahi, mpaka kanisalimia. Kwangu ilikuwa amazing. It was just amazing.
Wow. Na sasa mafunzo wako sijui kama waweza wagusia kidogo waone kazi yako kidogo.
Si mbaya, acheni wapatie ile kitu wanapenda.
Bana, msikizeni huyo sasa.
Ha.
Yeah, yeah. So hey you, nikikuona mimi najiona niko juu. Dark sky has gone blue, juu ya venye unanidu. Yeah, alafu mimi baby nimekupenda niamini, wengine wa nini, na mimi ndo nshakula yameni. Nataka nikupeleke nikupeleke kwa mama, nataka uweke makeke noma noma, 'cause naona ukiwachoma baby, alafu vile kicheche leta niweke alama, na kama ngori bora niwache lawama. Please be my baby mama, Jumi nimebambika, mi nimebambika nawe, wakitry kudis werusha mawe, mi nazama na wewe baby, nimebambika, mi nimebambika nawe, kitry kudis rusha mawe, mi nazama na ewe ewe.
Hicho ni kibao changu nilikuwa namwandikia mwanadada fulani hapo, alinikoroga muda ule.
Dada, heartbreaking hiyo.
Hata ilikuwa nimefurahi tu, anafaa nasikia poa.
Ama kweli?
Nikamwandikia hiyo song, lakini unfortunately ikakuwa ndivyo ilivyokuwa.
Na nikifuatilia na nimegundua kuwa ambao wana heartbreakiwa wanaandika nyimbo nyingi sana kushinda wakiwa na mtu.
Yeah.
Ni kweli hiyo?
Ni kweli, kusema kweli mimi nashukuru sana kina dada warembo tunaopatana nao kwenye maisha, alafu bado kwa ajili ya labda kwa sababu ya kipato or maybe hatujafika mahali tunafaa tukue ndo tuwatimizie malengo fulani wanatuondokea, alafu ile hasira na tuacha nao na ile uchungu inatusaidia by the way.
Najiona ni dark sky has gone blue, juu ya venye unanidu. Yeah, alafu mimi baby nimekupenda niamini, wengine wa nini,
So mnatuacha tunasikia uchungu, lakini ile uchungu we turn it into good art. I
Motivation.
na mimi ndo nshakula yameni.
salute you all beautiful ladies. Pow, pow, top shutter.
Nataka nikupeleke nikupeleke kwa
Karibu sana.
Asante.
Hebu ambia wanakupata wapi?
mama, uweke makeke noma noma, 'cause naona ukiwachoma baby, alafu vile kicheche leta niweke alama, na kama ngori bora niwache lawama.
So mi utanipata Instagram, TikTok, username yangu utaandika Kalosi. K ni capital, A ni ndogo, L ni capital, O ni capital, S ni capital, I ni ndogo. Kalosi ama underscore dot nyae, N Y A E, kwa platform ya TikTok na Instagram.
Please be my baby mama, Jumi nimebambika, mi nimebambika nawe, wakitry kudis werusha
Hapo utanipata.
Karibu sana.
mawe,
Thanks man.
mi nazama na wewe.